Makubaliano ya CBA na serikali za kaunti, na kinachosalia sasa ni pande hizo mbili kufika katika mahakama ya wafanyikazi ili kuweza kuhalalisha makubaliano hayo. Wiki iliyopita serikali kuu kupitia kwa waziri wa afya Cleopa Mailu ilitia kidole kwenye makubaliano hayo. Madaktari wametoa changamoto kwa serikali kuu kufanikisha maswala yaliyosalia kama vile kutoa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti kwa wakati unaofaa. Mwanahabari wetu Nick Wambua anatuarifu zaidi.
Makubaliano maarufu CBA iliyoafikiwa na madaktari na magavana kumaliza mgomo wa siku 100 yametiwa kidole sasa na pande hizi mbili kuikubali. Makubaliano hayo yanapendekeza kwamba daktari atakayelipwa mshahara wa chini kabisa apate kima cha shilingi 212,989, huku daktari atakayelipwa kiwango cha juu akipata shilingi 800,814,000.
We have begun a new journey of collaborations, of new commitments, of new partnerships to strengthen the health sector.
Look at the union as a partner. Look at the union as an ally in helping provision of health services to Kenyans and not as an enemy.
You're the one who should have been checking for me and then I sign.
Makubaliano hayo yaliyotiwa sahihi na serikali kuu kupitia kwa waziri wa afya Cleopa Mailu Juni 30 yatadumu kwa muda wa miaka 4.
Let it be effective. Let the two documents be effective.
Huku madaktari wakiahidi kutia sahihi makubaliano hayo ni mwamko mpya katika sekta ya afya. Wauguzi wamegoma kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa wakidai makubaliano yao na serikali hayajatiwa sahihi na magavana na tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma SRC.
We can put you on board to help us negotiate with the nurses because you understand them, you work with them every day.
That we need to discuss and we need to move forward as we look for solutions.
Ikiwa sasa ni afueni kwa madaktari kwa magavana kutia sahihi makubaliano haya, hatua iliyosalia ni kusajili makubaliano haya katika mahakama katika muda wa siku 14 zijazo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Naam, asante sana mwenzangu Nick Wambua. Na mtazamaji, na kukaribisha rasmi tena kwenye